Hamna mtu aliyogoma kwa sababu ninapokuambia wao hawezi kuzuia hisia zangu mimi. Mimi nimempenda huyu, tena nimempenda vibaya mno. Yani nimempenda vibaya sana. Yani nisipomuona, yani naumwa. Unajua naumwa kabisa yani. Na ndio maana na wao pia wamekubaliana na hisia zangu.
Mume umempata.
Nimempata.
Hongera.
Asante, si unajua tena mie mwali wa zamani. Mwali wa zamani nimefundwa nikafundika. Na ndio maana habanduki kwangu. Ndio hivyo nakwambia mimi mwali wa zamani. Yaani nilifundwa na kungwi wangu nikafundika. Sasa yale mafundo nilofundwa mimi ndio nayatoa kwake. Na ndio maana anashindwa hata kuniacha. Na mimi ndio siwezi yani sitomwacha na yani sijui nikwambie nini.
Si hicho ndo kinachomfanya kikubwa aishi na wewe kwako?
Kwa sababu mimi nampa vitu, yani nampa raha zote. Yani raha zote na zingine alikuwa hazipati lakini kwangu anazipata. Kwa hiyo itakuwaje tena atoke?
Ashakwambia kuna vitu ambavyo nilikuwa sivipati.
Yes, kaniambia. Kaniambia. Kaniambia yani kuna vitu nilikuwa sivipati lakini kwako navipata. Lakini kuniacha ndio sio rahisi sasa.
Haya bwana, tumesikia maneno mengi na mumeongea kuhusiana na pendo lenu kubwa sana ambalo Mwenyezi Mungu amewapa, mupendane, mkutane, mupendane, muishi pamoja. Lakini kuna kitu kimoja labda kidogo tu mimi mwenyewe pia ningependa kuona. Umesema umefundwa vitu vingi sana. Kumpiga busu hata mumewe nje ni sawa?
Si mume wangu jamani. Nampiga busu. Kwa nini simpige busu?
Hebu tuone kidogo. Sasa leo tupo na familia hapa ambayo tunaiona hapa mbele. Hakika inapendeza, hakika inavutia. Wengi watajiuliza maswali mengi, imekuwaje na imetokea vipi mpaka leo hii kijana tunamwona mbele yupo anaishi vizuri na anaenjoy maisha yake na mama yetu hapa ambaye tunamwona mbele. Hakika watu wanajiuliza maswali mengi sana mtaani na hususan kwenye vijiwe mbalimbali ambavyo huenda labda watu wengine wanashangaa, wanasema labda huyo huenda kawa ni mama yake au bibi yake, lakini wanaishi tofauti na vile watu ambavyo wanategemea. Watatuambia ilikuwaje moment yao. Hakika kila mmoja anapitia movement ngumu sana za kimaisha, lakini movement zingine zinakuwa za kuenjoy, za kurefresh. Lakini hii movement ya hapa hakika itakushangaza na itakufundisha vitu vingi sana ambavyo vinaendelea. Mama, habari?
Nzuri za kwako.
Sijui nikwambie shikamoo.
Wewe tu ukipenda.
Shikamoo.
Marahaba.
Na huyo mume wako anakuambia shikamoo?
Mimi ndo namwamkia yeye.
Kweli? Unamwamkiaga?
Namwamkia yeye.
Haya bwana. Tunategemea kufahamu vitu vingi sana. Tuanze sasa hapa. Unaitwa nani na mkazi wa wapi? Maana leo tupo hapa tumekutembelea kwako na mambo mengi ambayo yanaendelea.
Mimi naitwa Yusta. Naitwa Yusta Lucas.
Mzaliwa wapi?
Mzaliwa Bagamoyo. Ndio.
Turudi sasa kwa huyu mume wako. Habari kaka?
Salama, habari yako?
Salama kabisa. Haya, tungependa kufahamu pia nawe majina yako, mzaliwa wapi na ilikuwaje mpaka ukakutana na bi mkubwa. Labda unaweza ukatuanzia wewe kwa sababu wewe ndio mwanaume, ndio wa kwanza kuanza.
So, naitwa Nasri Shahib Ngoroma, mzaliwa wa Morogoro, sehemu moja inaitwa Malinyi kama utakuwa unaifahamu. Yeah, naishi huko, ila then sasa hivi tuko mjini.
Haya, utatuambia ilikuwaje hiyo moment ukakutana na huyu kijana mpaka leo hii mnaishi pamoja. Halafu pia utatuambia pia umri wenu kati ya wewe na yeye, mumpishana miaka mingapi na mkakubaliana vipi mpaka mkaishi pamoja? Na je, ulishakuwa na familia hapo nyuma au ndo hii ndo familia yako ya kwanza unaanza kuitengeneza?
Hapo nyuma nilikuwa na familia, nilikuwa na mume wangu, bahati mbaya akaja akafariki.
Na alipofariki ameniachia mali nyingi sana na watoto pia, lakini watoto wote hawapo hapo, wapo nje. Kwa hiyo tulipokutana mimi na huyu, mimi kwa sababu nina biashara nyingi, yani na baa zipo, watu wanafanya kazi, kuna mafremu kibao. Sasa siku ya kwanza alikuwa amepita pale kwenye fremu yangu, nilikuwa nimekaa kaa, amepita, nikamwangalia, kaondoka. Siku ya pili pia akapita, nikamwangalia, kaondoka. Siku ya tatu nikamuita, nikawa namuona kama ni mnyonge fulani hivi. Nikamuita, nikamuulizia unakaa wapi? Akanambia mimi niko hapo mtaa wa pili. Nikamwambia sawa. Unafanya kazi wapi? Akanambia mimi sina kazi yoyote. Nikamwambia basi mimi nitakupa kazi. Nitakupa kazi, sijui utaweza? Akasema nitaweza kwa sababu nina shida. Nikamwambia sawa. Sasa nije saa ngapi? Nikamwambia njoo kama kwenye saa moja moja hivi ya usiku utanikuta hapa nyumbani. Haya, kweli alivyokuja nikamkaribisha ndani. Yaani kwa kweli kwa moyo wangu ukawa umevutiwa, nikampenda vibaya mno, yaani nikampenda mpaka najisikia vibaya. Basi kabidi nimuelezee hisia zangu, na yeye hakukataa, ikabidi akubali. Baada ya kukubali,
Yaani siku ya kwanza tu hiyo hiyo akakubali kumuelezea ile hisia zako. Hakushtuka na umri wako?
alishtuka, lakini alikaa kimya. Alafu baadaye ndio akaja akanijibu, akaniambia sawa, haina shida, haina shida, ila naomba tu ruksa leo nifanye nini, niondoke. Nikamwambia subiri chakula, nikamtengea chakula akala, alafu akaondoka. Kwa hiyo ikawa pale akizunguka kwenye mizunguko yake, anakuja pale nyumbani, chakula kipo, nampa anakula hivyo hivyo. Matokeo yake tukaja tukazoeana, tukawa mwili mmoja mpaka leo hii.
Kwenye umri wa kwako ni umri wa miaka mingapi?
Mimi nina miaka 60.
Ehe. Kaka hapa. Miaka mingapi?
Na miaka 27.
27.
Yeah.
Haujaongeza na hujapunguza.
Hapana, 27. Sijaongeza, sijapunguza.
Haya. Bi mkubwa wetu hapa ametuambia jinsi ile moment mlipokutana. Tunataka tujue sasa wewe ilikuwaje, labda kuna vitu ambavyo labda ameviruka wewe unavikumbuka. Ehe, unaweza ukatuambia ilikuwaje mpaka umekubali labda kuishi pamoja na mambo mengine yakaendelea mpaka leo mko na hivi.
So nilikubali kwa sababu nilitokea kuvutiwa naye na niliona vijana ni wasumbufu sana. Na ndio maana nikaamua bora nitafute mtu ambaye anaweza akawa peke yangu na mtu sahihi katika maisha yangu. Kwa hiyo the way alivyokuja kuniambia nikasema asante Mwenyezi Mungu, nimepata mtu sahihi katika maisha yangu. Yeah.
Haukuchelewesha ukaona hapa hapa ndo sahihi, au labda shida, changamoto, labda kazi na mazingira ulivyoona labda mazuri, ndio ukasema labda basi ngoja nijiweke hapa kwa muda.
Sio kwa muda, ni mwanamke wangu, na sio kuzungumzia Bashida, hapana, ila the way changamoto za mahusiano nikawa nazopitia, vitu ninavyoona vinafanyiwa, afu the way nilivyokuwa naye kwa muda mfupi alivyokuwa ananitreat vile, nikahisi ni mtu sahihi katika maisha yangu. Kwa hiyo sikuhitaji tena vijana, sikuhitaji watu wengine. Kwa hiyo nikaona bora nibaki naye ili tuendelee na maisha. Kwa hiyo mpaka leo nakuja natukuta tuko hivi. Yeah.
Moment gani labda nyuma ambayo labda ilikuvunja moyo sana ukisema labda wa mahusiano ya lika langu lina changamoto kubwa sana, labda sasa hivi nimependwa na huyu mtu, basi ngoja na mimi nionyeshe upendo wangu wote.
Moment iliyokuwepo nyuma, before the way, kabla sijakutana naye, ilikuwa changamoto kwenye mahusiano na mabinti. Unajua mabinti wengi hawajatulia, wana mambo mengi, hawana future yote kuhusu maisha. Kwa ile kitu ilikuwa inaniumiza sana. Alafu nakuta nakuwa na binti, alafu namgharamia kila kitu, alafu mwisho siku anakuja na kuumiza tena.
Kwa hiyo situation ikawa inaniumiza sana. Kwa hiyo baada ya hapo nikaa naishi mwenyewe. Kwa hiyo sikutaka tena kuwa na mahusiano. Na sikuwahi kufikiria kama nitakuja kuingia kwenye mahusiano tena. Baada ya kukaa miaka, of course kama miaka miwili, then nikakutana na mwenzangu. Katika kukutana, sikusema kusinkabu, ningesema nichelewe, huenda mwingine angeja angechukua nafasi. Nikaona hiyo opportunity nikaitumia hapo hapo. Kwa hiyo mpaka leo natukuta tuko pamoja. Yeah.
Miaka 27 kwa miaka 60. Nataka kufahamu. Bi mkubwa hapa ametuambia yeye ndio huwa anakuamkia wewe, anakusalimia na sio wewe kumsalimia yeye. Hii ipoje?
Yeah. Heshima. Ananiheshimu na ndio maana ananisalimia. Kwa sababu mwanaume ndo familia, kichwa cha familia katika nyumba. Kama kichwa cha familia basi mimi ndo baba. Kwa kama mimi ndo baba basi itabidi afuate kile ambacho kinachukua sahihi, yani anachotakiwa kupewa mwanaume. Kwa hiyo anapewa kile kitu ambacho sahihi anachotakiwa kupewa. Yeah.
Haya, na watoto wake labda unaongea nao labda vizuri kuhusiana na wewe kuishi na mama yao?
Yeah, of course naongea nao na wanajua. Wanajua kama mimi na mahusiano na mama, na pia wananiita baba na wananiamkia pia. Yeah.
Haya, turudi tena hapa kwa mama yetu. Watoto ulivyowaambia kwamba bwana umepata labda mwanaume mwingine, baada ya miaka mingapi kutokea mume wako labda kufariki?
Wao nilivyowaambia hamna mtoto alionipinga kwa sababu mama ndiyo mama. Na wao hawezi kuzuia hisia zangu mimi nikiwa kama mama yao. Kwa hiyo walisema sawa mama, haina shida. Sasa tunaona kama ulivyoamua upo na mtu unaishi nayo, basi sisi tuko vizuri tu. Kwa hiyo hawana matatizo watoto wangu wote.
Una watoto wangapi?
Nina watoto 6.
Binti wangapi na kiume?
Mabinti wako 3 na wanaume 3.
Na mabinti washaolewa wote?
Wote wameolewa.
Na hauna mtoto ulika labda huyo kijana?
Yupo lakini yuko kwa mume wake.
Na hamna hata mtu mmoja ambaye labda haligoma akasema bwana mama yetu hapo kidogo kama unatukosea heshima?
Hamna mtu aliyogoma kwa sababu ninapokuambia wao hawezi kuzuia hisia zangu mimi. Mimi nimempenda huyu, tena nimempenda vibaya mno. Yani nimempenda vibaya sana. Yani nisipomuona yani naumwa. Unajua naumwa kabisa yani. Na ndio maana na wao pia wamekubaliana na hisia zangu.
Hawajajaji kuhusiana na swala labda la mali kwamba labda huyu kijana amekubali wewe kuwa na wewe kuishi pamoja labda kwa sababu labda mali, pesa.
Hapana, kwa sababu hizo mali tulikuwa tunatafuta wote, mimi na baba yao. Kwa hiyo na wao pia wapo kwenye umaskini. Na wao pia wako vizuri tu.
Yaani tuseme swala la mali kwenye familia yenu sio tatizo.
Hakuna, hamna tatizo yoyote.
Haya, turudi tena hapa kwa kaka. Ulisema mwanzo hapa, alisema ulikuwa unatafuta kazi na akakukuta kwenye hiyo moment kwamba ulikuwa unatafuta kazi kwenye mazingira kwake pia. Taaluma yako pia au mwanzo hapo ulikuwa unafanya kitu gani, elimu pia mpaka ikakushawishi pia kuingia huko?
Kuhusu swala la elimu, elimu ninayo lakini sio hiyo kihivyo. Of course, elimu ipo. Na kuhusu swala la taaluma yangu, of course mimi ni mfanya biashara, lakini pia nje ya biashara na vitu ambavyo nafanya. Ila the way naamini hata pia wewe umeviona. Kuhusu taaluma ambayo umezungumzia, mimi ni artist kwa masuala ya kuchora. Kwa hiyo huwa ni mtachora sana. Nachora sana, naenda sehemu tofauti tofauti kuchora. Saa ingine niko Zanzibar, saa ingine niko Dar es Salaam, saa ingine ukakuta niko Malawi, hivyo ya.
Haya bwana, hongera kwa hicho kipaji na Kwa sababu sanaa pia ni ajira ya kudumu na inamfanya mtu abadilishe maisha kwa haraka sana. Sasa tunataka tufahamu mambo mengine. Swala la mtoto. Mtapata, mshaweka malengo ya kupata familia nyingine, watoto wengine
Swala kama hilo ni kumwachia Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mungu ndo anajua kila kitu. Sababu sasa hivi mayai yanapandikizwa, si ndio? Kwa hiyo haina shida. Hata mimi hapa hata kama japokuwa nina miaka 60 lakini Mwenyezi Mungu anaweza akanijalia nikazaa naye.
kwa njia ya upandikizaji wa mayai.
Kwa hiyo haina shida.
Haya. Kwa upande wa wazazi wake kijana hapa umeshaenda labda na wanafahamu?
Wazazi wake wanafahamu na mimi nishaenda mpaka kwao. Wananikubali vibaya mno. Sana.
Haya. Ilikuwaje sasa kaka hapa? Siku ya kwanza labda unaambia wazazi kwamba una mume, una mke ambao umempata, lakini haukuambia au labda yani tunataka tufahamu hiyo moment ulivyowaambia, ulivyowapa taarifa, walipokeaje?
Siku ya kwanza ilikuwa ilileta shida. Siku ya kwanza ilileta shida kwa sababu the way mamangu alipanic, tena hususan mama alipanic sana. Kwa nini tuletee mtu kama huyu, inakuwaje? Mbona hivi na hivi? Nikamwambia tulieni. Siku ya kwanza sikuweza kuzungumza nao, nikawaacha. Then siku ya pili, siku ya tatu, the way before, sababu kilichokuwa kinatokea nyuma before mamangu alikuwa anajua mahusiano yangu. Kwa baadaye akaja akaona, so unamwamini huyu mtu uliokuwa naye? Nikamwambia yes, namwamini. Unampenda? Nikamwambia yeah. Nikamwambia sawa. Japo mwanzo alikuwa mtata, lakini baadaye akaja akakubaliana na hali ambayo ilikuwepo. Ila sasa hivi mwenyewe anafurahia. Anaona mwanae niko na amani na furaha na kila kitu ninachokitaka nakipata kwa wakati. Kwa hiyo ana enjoy, anafurahi, na pia hususan yupo nyumbani pia. Kwa hivyo ana enjoy.
Upo naye mama yako hapa?
Yeah, of course niko naye. Ila kwa sasa hivi kidogo ametoka. Ila yupo nyumbani hapo naishi naye. Yeah.
Mambo ya pesa yanaongea.
Ai, kawaida, sio pesa. Kawaida. Yeah.
Na baba lakini hakuleta tatizo lolote, lakini mama ndo alikuwa anaongea sana labda.
Yeah, baba hakuwa ana complain sana, ila japo aliuliza tu unampenda, unamheshimu, basi sawa, haina shida kama mmekubaliana.
Na mamako ana umri wa miaka mingapi?
Oh. Mamangu ana umri wa miaka 70. Yeah.
Kweli?
Sure. Kwa sababu mimi sio wa kwanza katika familia. Kuna wakubwa zangu pia. Yeah.
Ni wangapi kwenye familia?
6.
6.
Yeah.
Ambao na miaka 27.
Yes.
Miaka 70 si mingi kabisa, nimepita hata na mke wako hapa. Ni bibi kabisa.
Yeah, na ndio maana namheshimu. Ndio maana wakikaa wanapiga story, wanacheka kwa sababu the way jinsi wanavyochukuliana kama mtu na mkwewe, kwa sababu mama ni mkubwa, mkwewe ni mdogo. Kwa hiyo yeye haangalii mimi nina umri gani, ila anaangalia mimi nina furaha, nina amani, napata ninachostahili kupata, basi. Yeah.
Haya sasa. Ishai kutokea labda moment yoyote kwamba siku yani labda umefanya labda umemkorofisha, umeonyesha labda dalili zote za kuchepuka. Ashai kufanya hivyo labda mbele yako ukaona hicho kitu?
Yeye hajawahi na wala sijawahi kumuona hata siku moja, na sitegemei kama atafanya michepuko nje. Hakuna, kwa sababu muda wote ninayo mimi mwenyewe. Na kama akisafiri, akienda Malawi, kaenda Kongo, sijui wote, yani tuko pamoja.
Kuna kitu labda ambacho umeshai kupata tofauti kwa wanaume mwingine ambaye labda ulishai kuwa naye au kuwa naye kuishi naye?
Kupata kwake yeye, yani vingi sana. Yani vingi kweli, yani navipata kwake yeye. Ndio maana nakwambia nisipomuona naumwa.
Kama vipi? Hebu tuambie.
Yani
Au unaogopa kuibiwa?
Yaani naogopa nitaibiwa kwa kweli, sio siri. Naweza nikasema hapa watu wakavidaka.
Tuambie basi hata vitu viwili vitatu ambavyo labda unavipenda kutoka kwa mume wako. Hivi mmeshafunga ndoa pia?
Natarajia kufunga ndoa.
Ila sasa mnaishi tu.
Sasa hivi tunaishi, lakini ndio tuko kwenye mlolongo wa ndoa.
Haya, vitu gani hapa? Hebu tuambie vitu ambavyo unavipenda viwili vitatu ambavyo labda sisi tunajiuliza hapa maswali kwamba bi mkubwa kapenda nini kwa huyu kijana na kijana wetu hapa kapenda nini?
Yaani ninachopenda kutoka kwake yeye ni mstirifu, yani ni msikivu. Chochote ninachomwambia ananisikiliza. Na akisema natoka mara moja narudi muda fulani, basi ni muda ule ule kashafika nyumbani. Kwa hiyo mimi roho yangu inakuwa na amani kabisa yani.
Hivyo tu.
Ni hivyo tu.
Vya chumbani
Habari chumbani hiyo siri yetu mimi na yeye.
itakuwa ni mbea.
Sana.
Haya, sasa tunataka tufahamu kijana blaza hapo ulipenda vitu gani au kuna utofauti gani kati ya wanawake wengine na mwanamke wako wa sasa hivi?
Utofauti upo mkubwa sana. So mwanamke wangu sasa hivi kwanza anajali, ananiheshimu, ananipenda, ananithamini kwa kila kitu ambacho anachoona nahitaji, basi ananipatia kwa wakati ule ambao anahitaji. Ila before hapo hamna. Wao walikopita ni watu ambao wajanja wajanja, watoto wa mjini wenyewe wanaita. Kwa hiyo ndio maana sikuweza kudumu nao kuhusu hicho, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo navipata kutoka kwake ambavyo nadhani hata hapo before nyuma sikuwahi kuvipata kwa watu wengine, kwa sababu wadada wengi wa sasa hivi rika letu wanaangalia sana fedha kuliko amani ya moyo. Kuna kuta leo kuna huyu, kesho na yule, wanatumika ovyo, unakuwa naye saa nyingine utanapokea simu mbele yako. Ni vitu ambavyo mtu unaweza kuvumilia, lakini inauma bro, yaani inauma sana. Lakini the way nipo na yeye hajawahi kunionyesha hizo tabia, na niko naye na vitu navyovipata sidhani kama before nishawahi kupata, hapana. Yeah.
Vitu ambavyo
Navyovipata sijawahi kupata kwa mtu yoyote na kwa mwanamke yoyote ambaye nishawahi kuwa naye katika mahusiano. Na nilikuwa najuta kwa nini nilikuwa naingia na mahusiano, kwa nini nilichelewa kuingia katika mahusiano. Yaani natamani of course ningeanza naye, ndio kama ningekuwa ni basi ningeanza naye moja kwa moja yeye. Ningekuwa nahisi mpaka leo ningekuwa bro, usingenikuta hivi. Ningekuwa nishafumuka sana kwa sababu napewa raha bro. Mapenzi raha. Raha umpate mtu anayekupenda bro, utaenjoy. Hiyo ndio sifa ya mapenzi. Yeah.
na hakuna karaha hapo.
Hakuna karaha. Hakuna karaha zaidi ya raha.
Umelenga nini sasa kwenye haya mahusiano yako? Kwa sababu sio ndoa, ila tu mnaishi na umemchukua hadi mama yako unaishi naye tena hapa. Umelenga kitu gani labda kwenye mpango wako wa maisha na yeye?
Of course Mwenyezi Mungu akijalia, inshallah ndoa ipo karibuni. Zimebaki siku chache kwa sababu kila kitu kishaandaliwa, process zote tushafuata, ila kilichobaki ni ndoa. Na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, basi siku za karibuni tutafunga ndoa. Yeah.
Haya, ikitokea labda umepata msichana ambayo yupo katika rika lako, miaka 27, binti, lakini au miaka 30, hana pesa, mzuri tu na sio msumbufu, akwambia bwana, hebu achana na huyo bi mkubwa, njoo tujenge maisha kijana.
Siwezi kwenda. Siwezi kwenda, siwezi kumwacha. Nitamwambia tu fanya mambo mengine, tafuta mtu sahihi katika maisha yako, kwa sababu mimi niko sehemu sahihi na niko na mtu sahihi. Kwa hiyo siwezi kumwacha. Of course naweza nikasema nimwache huyu niende kule, afu mwisho siku ni yale yale. Ni mambo wale wale tu, kwa sababu mabinti ni wale wale, hawabadiliki bro. Yaani mabinti tabia zao ni zile zile, hazibadiliki. Kwa hiyo siwezi kumwacha mke wangu, nampenda.
Na of course kwa sababu sasa hivi tuko tayari katika mafundisho ya ndoa, so mimi nimebadili dini. Nilikuwa Muislamu, sasa hivi naenda kwenye Ukristo. Nafunga ndoa ya Kikristo kanisani. Yeah.
Haya, mama yetu hapa, mume umempata,
Nimempata.
hongera.
Asante, si unajua tena mie mwali wa zamani. Mwali wa zamani nimefundwa nikafundika. Na ndio maana habanduki kwangu.
We. Unajua unanifurahisha sana nikija kwako kukuuliza, kuna vitu ambavyo navipata ambavyo ni vipya lakini unashindwa kuvifunguka. Hebu funguka, kuwa huru kwa sababu wanaweza kukuibia hapa. Hebu tuambie kabisa kwamba bwana, hapa mwanaume amefika, hata wafanye vipi.
Ndio hivyo nakwambia mimi mwali wa zamani. Yaani nilifundwa na kungwi wangu nikafundika. Sasa yale mafundo nilofundwa mimi ndio nayatoa kwake. Na ndio maana anashindwa hata kuniacha. Na mimi ndio siwezi yani sitomwacha na yani sijui nikwambie nini. Nampenda vibaya mno, narudia tena. Yaani
Akitokea mtu anataka kukuibia na umeshajua kwamba huyu kuna mtu anafanya vitu fulani.
wapi, hawezi. Hawezi. Yaani kwa mapenzi yetu jinsi tunavyoyaonyesha, yeye mwenyewe anaogopa pia. Anaogopa kabisa nitamwanzaje huyo. Maana bibi mkubwa yule naye si mchezo. Kwa hiyo yeye mwenyewe anaogopa.
Haya bwana, nadhani tunasikia hapa kwamba yeye amefundwa kwa kila kitu anakijua cha kumhendo mwanaume, si ndio hivyo?
Ndio hivyo. Yaani kila kitu yani nimefundwa.
Sawa, miaka 60.
Sijasahau. Sijasahau.
Unahisi hicho ndo kinachomfanya kikubwa aishi na wewe kwako?
Kwa sababu mimi nampa vitu, yani nampa raha zote. Yaani raha zote na zingine alikuwa hazipati lakini kwangu anazipata. Kwa hiyo itakuwaje tena atoke?
Ashakwambia kuna vitu ambavyo nilikuwa sivipati.
Yes, kaniambia. Kaniambia. Kaniambia yani kuna vitu nilikuwa sivipati lakini kwako navipata. Lakini kuniacha ndio sio rahisi sasa. Na ndio maana mama mkwe yuko hapa kwa sababu ya kuandaa mambo ya harusi.
Na kabadili dini na kwao wamekubali habadili dini.
Yeah, yani wamekubali kabisa.
Haya bwana, tumesikia maneno mengi na mumeongea kuhusiana na pendo lenu kubwa sana ambalo Mwenyezi Mungu amewapa, mupendane, mkutane, mupendane, muishi pamoja. Lakini kuna kitu kimoja labda kidogo tu mimi mwenyewe pia ningependa kuona. Umesema umefundwa vitu vingi sana. Kumpiga busu hata mumewe nje ni sawa?
Si mume wangu jamani. Nampiga busu. Kwa nini simpige busu?
Hebu tuone kidogo. We. Haya bwana, busu limefika. Kaka mtu, turudishie basi na sisi tuone kabisa upendo wako. Tusione tu kwamba ni yeye. Ah! Haya bwana. Huwa ni mara zote labda huwa hizo moment zinatokea au ndo kama hivi tu labda sisi mnatuonyesha labda nje tu, lakini mkiwa ndani kuna moment ambazo zingine zinaendelea.
Yeah. Si ni maisha yetu ya kila siku. Ni maisha ya kila siku. Kama unapoamka asubuhi lazima unywe chai, ule, ni ndio maisha ambayo tunayoishi kila siku. Maisha ya furaha, ya amani. Kwa chochote kitu sahihi katika maisha yetu basi tunakifanya. Yeah.
Haya bi mkubwa, tunataka tufahamu unamwambia nini sasa hapa? Unamhakikishia kitu gani au unampa ujumbe gani, onyo gani mwanaume wako mtarajiwa, au ambacho kila siku unamwambiaga, na hapa sasa hivi live mbele za watu, dunia, ulimwengu wote wajue kabisa kitu ambacho unamwambia.
Mimi onyo langu nalomwambia asisikilize yani neno kutoka kwa mtu yoyote wa nje. Naomba anisikilize mimi. Chochote nitakachotamka mimi basi ndio kiwe hicho. Yaani asisikilize kitu chochote kile kwa sababu Sijamwendea kwa mganga, sijaenda sijui kwenye maombi, ila ombi langu mimi Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio ametukutanisha. Kwa hiyo tumwachie Mungu mwenyewe mpaka ndoa yetu ipite. Yangu ni hayo tu.
Umesikia ujumbe huo?
Ya, nimeusikia.
Haya, na wewe unamwambia nini sasa hivi hapa, au na pia watu ambao labda watasikiliza au watu ambao watacomment vitu tofauti na vile ambavyo nyie labda mnafikiria, unaambia nini sasa hivi watu?
Nachowashauri kitu kimoja. Katika maisha usiangalie ya watu, angalia ya kwako. Kama yako anakushinda yako ya wenzio utayaweza. Pia angalia amani yako ya moyo wako uko wapi. Tafuta mtu sahihi katika maisha yako, endelea naye. Kwa hiyo usimjaji mtu, jaji ya kwako. Ukiweza kujaji ya kwako, basi utaweza kujaji ya mwenzio. Yeah.
Na mke wako mtarajiwa unamwambia nini?
So unachomwambia kikubwa, asisikize ya watu wala asisikize maneno ya wanasemaga. Kuna kauli moja wanasema kuwa kile, amini ulichokuwa nacho, usiamini kile kitu ambacho hujakamata kuwa nacho. Kwa nachomshauri kuwa aniamini nitakachomwambia. Sio kila mtu atakuja atamwambia hili lile lile lile, the way atakalipokea itakorofisha na tutakuja tutagombana kwa ajili tutaharibu mahusiano. Yaani sikilize, anipende, aniheshimu kama anavyoniheshimu siku zote. Hicho ndio ninachomwambia, kwa sababu nampenda sana, nampenda kuliko chochote kile. Yeah.
Umepanga kupata watoto wangapi?
Ikiwezekana hata 8. Mwenyezi Mungu ndo anayejua. Hata 8, 12, 20, 30, sawa. Mungu ndo anayejua atatugawa ngapi.
Sawa sawa. Haya, nadhani tumefahamu vitu vingi na vitu kadhaa ambavyo hata watu wengine kwenye mahusiano tunatamani kuvifahamu, lakini tungeweza kufanya ma interview na watu wengi sana kuhusiana na mambo ya mahusiano, lakini tulichokuja kushangaa ni hiki kitu ambacho umri tu kidogo, ambapo mwanaume miaka 27 kuoa mwanamke wa umri wa miaka 60 ni ajabu kidogo, lakini tunataka tufahamu kwamba kuna kitu gani ya nyuma hapa. Lakini bi mkubwa mwenyewe ashasema hajamloga, hajafanyaje, ni mapenzi tu, na kafundwa, anajua kila kitu, hajasahau anapokuambia. Kwa hiyo tushuhudie vitu vingi. Kwa hiyo ina maana ndoa mmeshapanga ni lini? Ina maana sisi tuanze kufuatilia issue ya ndoa na mikakati yote.
Ya ndoa tayari Mwenyezi Mungu akijalia, inshallah inakaribia. Of course bado kama siku kadhaa, mwezi ujao tu. Yeah. Mwezi ujao ndoa, mwezi wa 8.
Basi tutafanya jitihada zozote, tutaacha na sisi makazi yetu mengine yoyote, tuhakikishe hiyo ndoa tunaiona na watu wa Foxe TV waone, washuhudie ndoa ya hii familia inapita, na sio labda mambo mengine ambayo labda yanatokea tokea huko, ndio hivyo.
Ndio hivyo hivyo.
Asante kwa kuwa nasi pamoja mwanzo mpaka mwisho. Kwa wewe ambao umetusikiliza kwa makini, tuendelee kufuatilia kitu gani ambacho kinaendelea na kitu gani ambacho kitakuja baada ya hiki kitu ambacho wenyewe wamekisema na mahusiano yao kuyaongea hapa hadharani, kutokana na muda mrefu kuyaficha kwa kitu ambacho kinaendelea katika jamii zao, katika jamii hapa. Hii ni Foxe TV na hii hadi movement. Unajua kila mmoja anapitia movement ngumu sana za kimaisha, imradi tu hakae sawa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, from one place to another place. Hususan katika jamii zetu za Kiafrika kuna mambo mengi ambayo yanaendelea sasa hivi. Wewe ambao hujasubscribe, basi subscribe ili upate matukio yote ya hapa ambayo yanatokea ya kijamii. Asante.
Wow, natumaini ya kwamba uko salama. Jina langu naitwa Prophet IPM. Usikose kufuatilia Foxe TV. TV ambayo hakika haitakuacha kama jinsi ulivyo. Mambo mbalimbali ya kijamii, historia, mikasa na habari na vitu vingi zaidi vinavyowahusu watu wote, hakika utavipata hapa. Endelea kuangalia Foxe TV uweze kupata mambo mazuri zaidi. Asante.